Bwana, asubuhi mimi niko zangu Mabibo Sokoni napitia kile ambacho mmekitazama kwenye warm up hii leo kwenye Crown Sports kupitia 92.1 Crown FM. Mimi niko zangu Mabibo kama ambavyo nimesema, nazungumza na washikaji zangu. Tunafahamu leo mnyama Simba ana kibarua dhidi ya KMC pale katika dimba la KMC Complex. Bwana, mnyama amepunguza gap hivi sasa baada ya Azam kufunga Yanga. Sasa hivi limepungua kutoka alama 5 mpaka alama 2. Bwana, taratibu taratibu wanakuja kwenye ubingwa huyu.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga lialia kabisa. Kimpira uweze kumdharau anayekukimbiza. Simba Sport kweli anakuja na malengo yake na yeye kajiwekea hayo. Ila tu shida sio Yanga kuharibu. Shida yeye atashinda za kwake. Unajua swala la Simba kuwa kumwombea mabaya Yanga kila siku anamuombea. Na Yanga sio kwamba haribu. Yanga anaharibu kila siku. Shida yeye anajiweza kukimbizana na Yanga kwenda mechi 7, 8 mpaka 9 kushinda bila kusuluhu. Hapo ndio kwenye mtihani. Kwa mfano nikimwangalia Simba na Kinondoni, mechi nyingi za raundi ya kwanza 2-2 sare. Hilo kwanza asilisahau. Na mpira una rekodi. Mpira una rekodi zake na rekodi za mpira hazifutiki. Huwa zinajirudia rudia. Na msi kama anatamani ligi iendelee kupendeza. Kwa sababu kama sasa hivi wiki yote tunaongea kwa kujinasibu kwamba kila mtu anaamini anachokikimbilia ana uwezekano wa kukipata. Lakini sasa ajipambane apate pointi 3 muhimu ili apunguze hilo gepu analolitaka yeye. Ni kweli sasa hivi kabakisha pointi 2 na tuna michezo yote sawa, na mimi namwombea dua awe makini na mchezo wa leo ili ligi isiharibike, kwa sababu ilifikia hatua hapa katikati ligi ilipunguza kasi kidogo, lakini sasa hivi tumerudi mchezoni, wanazungumza watu wa Simba, tunazungumza watu wa Yanga, walau tunapata pointi cha kuzungumza, tunashukuru Mungu.
Azamu amewasaidia.
Azamu kawaida yake, na hawa watu wa Simba kuwashangilia Azamu ni haki yao, na kila siku anawashangilia afu baadaye wanatamani kucheza klabu bingwa. Hapo ndio unapojiuliza bwana Nasibu, kama unamshangilia Azamu alafu wewe unataka ucheze klabu bingwa, huo ni uongo unakuwa. Mwaka jana hivyo hivyo wamemshangilia Azamu, tuliwaambia huyu mnemshangilia jamani, mwisho wa siku atakuja kuchukua nafasi yenu. Ligi imeisha kweli, Azamu kawa wa pili. Sasa hivi wanamshangilia tena Azamu, wanajisahau kama mafanikio ya Azamu wao ndo wanaolia. Au mi Yanga hata siku moja kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani kati ya Simba na Azamu atakayemshangilia mwenzie, unajua mwisho wa ligi yeye ndo analia.
Bwana, sasa Azam amewasaidia, mshindwe nyie sasa. Zimebaki alama 2, leo mnakipiga na KMC.
Bwana, kwa jina naitwa Madega Junior. Ni kweli Azamu wametusaidia, ni wale watoto zetu wenyewe wametusaidia, na namkumbusha ndugu yangu kwamba kwa mwaka jana alichosema kwamba Azamu mwisho wa siku wao ndio wameshika nafasi ya pili, ni kweli, lakini Azamu wameshika nafasi ya pili kulingana na sisi wenyewe, ambayo kwa sababu Azamu walitupa kila kitu tunachostahili kwamba kama wakubwa zao. Walitupa mechi ambayo tumeshinda goli 3-0. Sisi wenyewe tumeshindwa kushikilia bomba. Basi mtoto akasema basi kama vipi baba, haina shida, ngoja niende mwenyewe kwa sababu nimekusaidia lakini hujasaidika. Kila kitu unataka ufanyeje sasa? Basi ngoja niende mwenyewe, ndio hicho kilichotokea mwaka jana. Lakini kwa mwaka huu nashukuru mdogo mwanangu nimekaa naye kiti kimoja, akanielewa, akaniachia, mwisho wa siku kanisaidia, akapunguza gap la alama 2, kichobakia namalizia mwenyewe game yangu.
Leo unakufa leo au unashinda?
Leo nashinda. Timu yangu iko kwenye morali nzuri sana kwa sasa. Ukazingatia matokeo ya ndugu yangu mtani wangu aliyopita, yamenipa morali kubwa sana kwamba inawezekana kwamba ndugu yangu, na mimi nishakwambia bwana Nasibu kupitia media hii kwamba ya Crown hapa ni nyumbani, media bora kwa sasa. Nishakwambia bwana Karimu, nishakwambia kwamba Yanga kwa sasa inateremka, Yanga kwa sasa inashuka. Nishakwambia siku ya kuruhusu goli Yanga ndio siku ambao watakaopoteza mechi, na hapo bado nishawaambia Yanga hii inalindwa na watu watano wa nyuma, na ndio msemo wangu kwa mwaka huu. Watu watano wa nyuma namaanisha golikipa, backline zote four, wanne wale wa mabeki namba 2, namba 3 na namba 4. Wale ndio ambao wanaoilinda Yanga kwa sasa. Kuanzia namba 6 Yanga hadi mbele, Yanga imekufa kwa sasa. Kwa hiyo inateremka kwa kasi kubwa, na mimi nawaambia kabisa msimu wasipojiangalia anaenda shirikisho na Singida.
Hey, bwana, wasipojiangalia shirikisho la Singida inawezekana?
Hayo maneno ile inawezekana kwa sababu ni mpira, inawezekana. Kwa sababu kweli ukiangalia saizi Yanga kwa jinsi wao walivyotegemea matarajio yao makubwa, wanatarajia kwamba watakuwa wanashinda goli nyingi nyingi kwa mawazo yao, lakini mpira haupo kwenye mawazo, haupo kwenye maneno, upo kwenye miguu. Na ukiangalia kweli Yanga jinsi ilivyo na wachezaji wao wote, kwa sababu mchezaji kama ni professional, hawachezi kimpira kwamba tuisaidie timu, wanacheza kistar kwamba mimi nifunge, mimi nicheze, mimi nicheze, waonekanike na washabiki. Lakini ukiangalia kweli Yanga sasa hizi inaporomoka. Na kikubwa zaidi, ujua tunashukuru kwanza Azamu kapunguza pale gebo pale, kapunguza kelele nyingi.
We mnyama we.
Sisi ni wachambuzi wa mchezo tu, ni wachambuzi wa michezo. Ni wachambuzi. Lakini ukiangalia Yanga kweli imeporomoka, na vile vile ukiangalia mpira wa saizi unaenda kasi. Ila tu waangalie Simba wao na mzalao wanasema sijui atakuwa nafasi ya ngapi, shangaa tunachukua kombe. Ila waangalie tu mbele hapa Simba ndakachukua kombe. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Bwana, mnyama anaweza akachukua kweli kikombe?
Lolote linawezekana kwa sasa hivi. Sasa hivi kashajipa nguvu, inawezekana lolote, lakini kwanza nikatae maneno ya jamaa anayejiita mchambuzi. Hamna mchambuzi ambaye tunakaa maeneo haya. Huyo sio mchambuzi, huyo ni mshabiki wa Simba kindakindaki, anajificha chini ya vikwapa vya watu. Mimi ninachokijua tu kwamba anayekwambia Yanga imeporomoka kwamba anajisahau na hajui mpira. Kwamba mtu akikwambia kwamba eti Yanga imeporomoka, mimi namtoa kwenye mchezo kabisa. Mtu anakwambia Yanga inabebwa na watu wanne au watu watano. Hao watu watano wako ndani ya timu gani? Wako ndani ya Yanga. Timu ya Yanga ina wachezaji wangapi? Ina wachezaji 11. Alafu mtu anakuambia oh, Yanga inaporomoka kwa sababu anabebwa na wachezaji watano. Au wachezaji watano wa Singida, wa Simba au wa KMC. Ni wachezaji ambao wako ndani ya Yanga. Ndio wanaocheza hao wanaoibeba Yanga. Kwa hiyo kwamba Yanga ina kama ina wachezaji top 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 watano, wanatosha. Kama na wachezaji top watano inatosha, na maana wanatosha kabisa kufikia sehemu. Alafu ukiniambia kwamba Yanga hii kuanzia namba 6 kwenda mbele hamna kitu. Juzi nikiwa na wachezaji 10 uwanjani, nimeonyesha ubora kwamba naweza kuchezaje. Nimetengeneza clear chance zaidi ya 3 nikiwa na wachezaji 10 uwanjani. Alafu unaniambia kuanzia 6 kwenda juu hamna kitu. Ina maana hizo nafasi zilikuwa zinatengenezwa na mabeki. Ilingali mabeki niliokuwa nao uwanjani wote, kuanzia Dickson Job alikuwa na kadi, ukimwangalia nadhani hata Bakari alikuwa na kadi juzi. Hizo nafasi zimetengenezwa na Dickson Job na nani? Nafasi zimetengenezwa na wachezaji ambao walikuwa ndani ya uwanja na tulikuwa 10. Azam ambaye ulikuwa tunamuona kwamba alikuwa sahihi kwenye ule mchezo, ameshindwa kutengeneza nafasi kama zile kwenye kipindi cha pili, ulikuwa unamuona akiwa anazuia sana. Kwa mimi nimejionyesha kwamba hata nipewe kadi mbili bado na uwezo wa kucheza, nikashambulia na nikakuonyesha cha moto. Juzi watu wamekiona cha moto nikiwa na wachezaji wangu 10. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa sasa hivi kwamba Yanga ni mbovu. Yanga tu imepitia kipindi cha mpito, na niwaambie tu mashabiki walikuwa wanaongea kwamba niliwaambia Yanga atapoteza. Hakuna timu itakayocheza mechi zote isipoteze. Itakuwa hayo sio mashindano tena. Man City anakadiriwa kwamba ndio bingwa wa mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi kashapoteza game mbili. Lakini hajajitoa kwenye ubingwa mwaka huu, bado yupo kwenye ubingwa. Yanga kupoteza mechi moja na Azam. Mwaka jana nilipoteza na Azam, wajisaulishe. Nilipoteza 2-1 na Azam. Nikapoteza na Ihefu na nikawa bingwa bado. Kwa hiyo wasiniambie kwamba nimeshuka kiwango. Mwaka jana nilifungwa mechi mbili na nilikuwa bingwa. Mwaka huu mpaka sasa hivi naenda raundi ya 10, nimefungwa mechi moja, na maana na uhakika kumaliza raundi ya kwanza nikiwa nimefungwa mechi hii moja peke yake. Hautaniambiaje nakosa ubingwa? Kama ingekuwa mpaka sasa hivi nimepoteza game mbili kwenye mechi 10, ungeniambia ubingwa nimepoteza. Ubingwa sijapoteza, sema mahesabu tu ndo hawajui. Wengi hawajasoma mashabiki wa Simba. Hesabu hawajui.
Bwana sawa. CEO wa bodi ya ligi amesema kwamba ligi ya Tanzania ndani ya miaka 5 inaweza kunda kuwa ndo ligi namba 1 Afrika. Inawezekana?
Inawezekana kimtazamo, kwa sababu sasa hivi watu bana, ligi ya Tanzania kiukweli bwana Nasibu wanatia hela. Yaani hela inawekwa kweli, kwa sababu unaweza kuiona timu kama Singida. Jana nimeangalia kwenye kamati yao kuna yule ndugu yake Mohamed Fatuma Dewji mjumbe, kuna mdogo wake yule GSM yule Sara naye mjumbe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hivi Tanzania tunapoendea inawezekana, kwa sababu siku zote bwana mpira kipato. Kunapokuwa na kipato na ndio ligi inapozidi kuwa bora, inazidi kuwa na ushindani, kwa sababu watu wana uwezo wa kuchukua mchezaji timu yoyote, kwa sababu unapoangalia Singida wana wachezaji Aseki ambao Yanga nao wamechukua huko kwa Aseki, Simba wamechukua huko kwa Aseki. Afrika Magharibi sasa hivi hapa Tanzania ndio sehemu yao ya kupatia kipato chao. Na wao wanajua mpira upo Afrika Magharibi. Ina maana kama unaweza kuchukua wachezaji Afrika Magharibi kuwaleta hapa, kwa nini ligi isiwe bora? Lazima iwe bora, kwa sababu tunaangalia South Africa. South Africa ligi yao inakuwa bora sio kwa wachezaji wao wa ndani, walikuwa na wachezaji wengi wa kutoka Afrika Magharibi mpaka South ikawa bora. Sasa hivi wale wa bora wote wanakuja kwetu na tunaweza kuchukua wachezaji bora katika timu zao tofauti tofauti. Kwa nini ligi yetu isiwe bora?
Bwana inawezekana. Na unaungana na kauli ya CEO wa bodi ya ligi kwamba ligi ya Tanzania inaweza kanda kuwa ligi namba 1 Afrika. Maana tumtoe Afrika Kusini, Morocco, Misri, Tunisia, Algeria, tunaweza.
I say inawezekana kwa sababu hamna kipindi kizuri kwa sasa kama tulicho nacho kwa sasa ni kipindi cha Mama Samia. Amewekeza kwenye michezo, inawezekana kabisa kwa sababu kwa sasa hivi inaonekana kwamba mpira ni pesa. Ni kama mpira ni pesa, na kwa sababu kuna watu kama hao ambao walioingia kina Salah, kina Fatma Dewji, ni hao wote watu ni wenye pesa zao. Kwa hiyo wanapoingia kwenye uongozi wa kuongoza vilabu kama hivi ni uhalisia kabisa kwamba tunaelekea sehemu nzuri. Tunaelekea kuwa na ligi namba 1 Afrika. Ni hilo, no doubt hilo linawezekana. Kwa sababu gani? Ni kipindi ambacho Wallace Karia kajitahidi kwenye kipindi chake. Anaondoka, ataondoka kwenye uongozi wake, kaeka legacy kwenye nchi hii.
Bwana sawa. Hivi inawezekana kwa ligi ya Tanzania kuwa ligi namba 1 Afrika kwa namna ambavyo amezungumza Almas Kasongo?
Kwa maneno inawezekana, lakini kwa vitendo kidogo inabidi tujipange, kwa sababu kuwa ligi namba 1 Afrika haisababishwi na huyu Fatuma au nani kwenda kuwekeza kwenye Singida ama EF. Tunaangalia kwanza na sisi wenyewe miundombinu na ligi yetu inachezwa katika hali gani. Ukiangalia sisi hapa tulivyo na hizo nchi ambazo tuna compare zimetupita parefu. Cha kwanza kwenye uwekezaji wa ligi yao, cha pili kwenye miundombinu ya viwanja. Kwa hiyo mimi nikiangalia inawezekana, lakini hawa TFF na shirikisho la mpira ina kazi kubwa ya kufanya kwa sababu ya kurekebisha miundombinu, ya kuleta uongozi bora kwenye shirikisho lao, la kufanya refari hao ambao wanachezesha hizi game nao wawe vizuri, wachezeshe katika uweledi mkubwa, na hizi timu zenyewe ziwe zinajua sheria vizuri. Yaani kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa maneno tu tusiseme kwamba inawezekana, ni kazi ngumu ya kufanya mpaka tuje kuwa namba 1.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama. Bwana mimi kutokea Mabibo sokoni asubuhi. Hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani. Endelea kuifuatilia Crown.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.